Bwana asifiwe sana. Majina yangu ni Bishop Samuel Gitu kutoka Nakuru North na Subukia Sub-Counties, na siku ya leo namshukuru Mungu sana kwa sababu ya nafasi hii ambayo nimepata kupitia Mizpah TV. Nashukuru sana Apostle Jesse kwa sababu ya kunipa this opportunity. Na siku ya leo, msikilizaji wangu, ninakuletea ujumbe ambao kichwa chake ni nguvu za maombi ya mapatano. Natumai ya kwamba ujumbe huu utakuwa wa msaada kwako. Karibu sana.
Duniani itaongezeka, maarifa duniani yatazidi. Unabii wa uongo utaendelea, tulio wa imani tusimame. Mbingu duniani itaongezeka, maarifa duniani yatazidi. Unabii wa uongo utaendelea, tulio wa imani tusimame. Wengine watapata aibu, mateso milele, watakatifu watang'aa kama mwangaza. Wengine watapata aibu, mateso milele, watakatifu watang'aa kama mwangaza. Mwangaza wengi kutenda haki, watang'aa kama nyota milele, wajitakasao
Siku ya leo nataka kunena kuhusu nguvu za mapatano au the power of agreement. Kwa kawaida, ili watu wa jamii moja waweze kufaulu katika mambo yao, ni lazima wapatane. Tumeona jamii ama watu wengi ama makundi yakitaka kufanya kazi yao, wanakuwa na mapatano ili waweze kutembea pamoja. Na tumeona wakati ambapo watu wamepatana wanafanya mambo makubwa. Hata katika Biblia, kisoma katika Amos, kitabu cha Amos 3 na mstari wa 3, Biblia inauliza swali hili: je, watu wawili waweza kutembea pamoja wasipokuwa wamepatana? Hiyo ni swali ambalo Biblia inauliza kupitia kwa mtumishi wake Amos. Nauliza, je, watu wawili waweza kutembea pamoja kama wasipokuwa wamepatana? Jibu ni kwamba hawawezi. Watu wasipopatana hawawezi kufanikiwa katika jambo lolote. Na nataka kusema hivi, ili watu waweze kutembea pamoja ni lazima kuwe na mapatano. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huheshimu mapatano kama hayo. Wakati watu wawili ama watatu wamekutana na kufanya mapatano, Bwana huheshimu mapatano yote ambayo imekubalianwa na watu wawili ama watatu.
Hakuna kitu kanisa, watu wa jamii au mume na mke hawawezi kufanya wakiwa wamepatana. Kanisa kama hili, tukiwa na mapatano, tunaweza kufanya mambo makubwa sana. Watu wa jamii wakiwa na mapatano waweza kufanya mambo ambayo si ya kawaida. Na pia mume na mke katika jamii yao, katika nyumba yao na watoto wao wanaweza kufanya mambo makubwa sana kwa sababu ya kuwa na mapatano. Na kwa hivyo nataka kusema ya kwamba nguvu za mapatano huangusha milima ya kila aina katika maisha. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu za mapatano, the power of agreement, huangusha milima ya kila aina. Na watu wanaweza kupanda hata kukwea mlima katika maisha yao ambayo hawangeweza kama mtu angekuwa peke yake. Lakini kwa sababu ya mapatano wanaweza kuwekana nguvu na wafanye yale ambayo hayawezekani bila mapatano. Mapatano huleta umoja ambao unavuta nguvu za Mungu. Mapatano. When two people come together in agreement, huwa wanavuta nguvu za Mungu katika maisha yao. Biblia inasema ya kwamba tazama ilivyo vema ndugu wakae pamoja na kwa umoja. Hapo chini katika Zaburi 133 na mstari wa kwanza mpaka hapo 3, Biblia inasema ya kwamba hapo ambapo kuna umoja na watu wanakaa kwa pamoja, Mungu huamuru baraka sasa na hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna nguvu katika mapatano, na nguvu hizo ndizo ambazo nataka kunena siku ya leo. Na nataka tuangalie katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 11 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 6. Nitasoma. Biblia inasema hivi: nchi yote ilikuwa na lugha moja na usemi mmoja. Ikawa watu waliposafiri pande za mashariki, waliona nchi tambarare katika nchi ya Shinari, wakakaa huko. Wakaambiana, haya na tufanye matofali tukayachome moto. Walikuwa na matofali badala ya mawe na lami badala ya chokaa. Wakasema, haya na tujijengee mji na mnara wa kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Bwana akashuka ili auone mji na mnara waliokuwa wakiujenga wanadamu. Bwana akasema, tazama, watu hawa ni taifa moja na lugha yao ni moja, na haya ndiyo wanayoanza kuyafanya, wala sasa hawatazuiliwa neno wanalokusudia kulifanya. Haya na tushuke huko tuwachafulie usemi wao, ili wasisikilizane maneno wao kwa wao. Basi Bwana akawatawanya huko waende usoni pa nchi yote, wakaacha kuujenga ule mji, kwa sababu hiyo jina lake likaitwa Babeli, maana hapo ndipo Bwana alipoichafua lugha ya dunia yote, na kutoka huko Bwana akawatawanya waende usoni pa nchi yote. Biblia inasema ya kwamba watu wote walikuwa wanasema kwa lugha moja na mawazo mamoja, na hakuna ambaye aliweza kukosa kumsikia mwenzake. Wote walikuwa wana lugha moja na usemi mmoja. Watu hawa walikuwa wamepatana. Watu hawa waliishi pamoja. Na katika usemi wao, maandiko inasema ya kwamba wakakubaliana wajijengee mji ambao kinara chake Kitafika mbinguni kwa Mungu, ili wasiweze kutapakaa. Na kwa sababu ya ule umoja wao na ile nguvu ya mapatano, kule kupatana kwao, wakaanza ujenzi na wakaanza kutengeneza matofali na wakawa na lami badala ya chokaa, na wakaanza kazi, na kazi ikafanyika kwa haraka mno. Na Mungu akiwa mbinguni akatazama ule umoja wao, akatazama yale mapatano yao, na akasema hakuna kitu kinaweza kuwazuilia watu hawa kwa makusudi ambayo wamekusudia kufanya. Na Mungu akasema na tushuke twende tuone kazi ambayo watu wale wanafanya. Kumbe wakati watu wanakuja pamoja wanatikisa ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu wanakuja pamoja, wakati watu wanapopatana kwa makusudi yoyote ile, hakuna kitu kinaweza kuwazuilia jambo lolote. Na Mungu akasema ya kwamba na tushuke sasa twende tuangalie ni kazi gani inafanyika pale. Na Mungu aliposhuka akatazama, akaona watu hawa bidii walio nayo na kazi wanayoifanya, hakika hawatawachana, lakini watafanya kazi kubwa. Jambo moja ambalo Mungu alisema ni ya kwamba wacha tuwachafulie lugha yao ili wakose kupatana, watawanyike. Kwa sababu mpango wa Mungu haukuwa watu wakae pamoja, lakini mpango wa Mungu ulikuwa watu watawanyike, wajaze dunia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo makusudi yao ilikuwa kinyume na mapenzi ya Mungu. Nataka niseme hivi ya kwamba wakati wote tunapopatana, tuangalie sana tunapatana kwa njia gani. Tutafute mapenzi ya Mungu, kwa sababu jambo lolote ambalo haliko kwa mapenzi ya Mungu haliwezi likafaulu. Bwana atalitawanya. Bwana Yesu atusaidie. Kuna watu hukutana na kubuni mambo na kupatana mapatano ambayo hayako katika mapenzi ya Mungu. Ni vizuri wapendwa, wakati wote ambapo tunakutana, wakati wote ambapo tunafanya mapatano, tufanye mapatano katika mapenzi ya Mungu. Jambo lolote ambalo liko kwa mapenzi yake, Mungu hawezi kulizuilia. Lakini jambo ambalo haliko katika mapenzi ya Mungu, Mungu hawezi kulikubali. Na ukisoma hapo mstari wa 4, Biblia inasema hivi, wakasema haya, na tujijengee mji na mnara, na kilele chake kifike mbinguni, tujifanyie jina, ili tusipate kutawanyika usoni pa nchi yote. Jambo ambalo walikosea ni kusema ya kwamba wajenge mnara, wajenge mji, wajitengenezee jina, lakini si Mungu apate utukufu. Ilikuwa ni wajitengenezee nini? Jina. Kwa hivyo ningependa kusema maneno haya asubuhi ya leo ya kwamba kama jamii na kama watu wa Mungu na kama kanisa, wakati wote tunapoketi kufanya mapatano, ni vizuri yawe katika mapenzi ya Mungu na yaletee Mungu utukufu katika jina la Yesu. Kwa sababu mapatano yana nguvu na Mungu huheshimu mapatano. Lakini ikiwa si katika mapenzi ya Mungu, hatuwezi kufaulu, kwa sababu Bwana atatawanya mawazo yetu. Na mapatano yote ambayo hayana mapenzi ya Mungu, hakuna wakati yameweza kufaulu. Nataka kusema hivi, nguvu za mapatano haziwezi kuzuilika kamwe ikiwa ni katika mapenzi ya Mungu. Tukiangalia katika Mathayo 18 na mstari wa 18, Biblia inasema ya kwamba Yesu akawaeleza wanafunzi wake, akawaambia, amini nawaambia, amini nawaambieni, Yoyote mtakayoifunga duniani yatakuwa yamefungwa mbinguni, na yoyote mtakayofungua duniani yatakuwa yamefunguliwa mbinguni. Angalia nguvu za mapatano, ya kwamba mkikutana wawili watatu, mkiketi mahali pamoja na muwe na makusudi ya Mungu, lolote ambalo mtafunga hapa duniani Mungu ataheshimu na kuifunga hata mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tuna mamlaka, tuna nguvu ambazo Bwana ametupatia katika maombi ya mapatano, the prayer of agreement. Na Biblia inasema ya kwamba lolote tutakalolifunga hapa duniani litafungwa hata mbinguni. Kwa hivyo tukiona mashauri ambayo hayafai kama kanisa, tunapokuja pamoja in agreement na tuombe, Mungu atasikia maombi yetu, mradi ni maombi ya mapatano, the prayer of agreement. Tutakaposema neno hapa duniani na tuseme ya kwamba tumekataa katika jina la Yesu Kristo, tumefunga jambo ambalo ni ovu lisiendelee kufanya kazi katika taifa letu, katika mahali ambapo tunakaa, kijiji chetu, tukisema tumekataa kama kanisa na tukubaliane, Bwana atatimiza, kwa sababu ombi la mapatano lina nguvu na linafanya kazi machoni pake Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na neno la Mungu linasema ya kwamba na lolote tutakalolifunga hapa duniani litafungwa hata mbinguni. Kwa hivyo tuna uwezo na mamlaka wakati tunakuja pamoja, in the power of agreement. Hata wakati mwingine mambo ambayo hatuyataki tunashikana mikono tunayafunga na tunafungulia yale ambayo yanastahili na ambayo ina maana katika maisha yetu. Tunaweza kufunga nguvu za magonjwa na maradhi ambayo yanasumbua watu. Na hata sasa watu wa Mungu wameomba na wamefunga nguvu za maradhi ya korona. Ijapokuwa inaendelea kuathiri, lakini si vile ingeathiri kama hakungekuwa na watu wa Mungu ambao wamepatana na kuomba. Maombi ya watu wa Mungu imefanya magonjwa haya yameweza kwenda chini katika jina la Yesu. Kama si maombi ya mapatano ambayo watu wa Mungu wameomba, ugonjwa huu ungekuwa umesafisha. Hata mara ya kwanza ilisemekana ya kwamba Afrika, watu wa kule ng'ambo walitarajia tufagiliwe na ugonjwa huu. By now watu kama nusu bilioni wangekuwa tayari wamefagiliwa. Lakini kwa sababu hata hapa Afrika kuna watu ambao ni wacha Mungu, watu ambao wanajua nguvu za maombi ya mapatano, wameomba Mungu na wamefunga ile makali ya korona, nasi tumepatikana siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Kuna nguvu ya mapatano. Kuna nguvu ya mapatano. Mnaweza kufunga na kufungua kwa sababu Bwana ametupa ufunguo kupitia mapatano. Kwa hivyo ndugu zangu, ni vizuri Mungu atusaidie tuelewe ya kwamba lolote tunaloomba katika mapenzi ya Mungu, Bwana anaheshimu, na hasa wakati tunakuja pamoja kama jamii katika jina la Yesu Kristo. Hapo mstari wa 19 inasema, tena nawaambia ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yangu aliye mbinguni. Hivyo ndivyo Yesu alivyowaambia wanafunzi wake ya kwamba wawili wenu watakapopatana duniani katika jambo lolote watakaloliomba, watafanyiwa na Baba yenu aliye mbinguni. Kwa hivyo Mungu anangojea Tumekuwa tukilia kwa sababu ya mambo mengi, na Mungu anangojea. Anangojea tushirikiane, tuombe jambo lolote. Tutakapokubaliana na tushikane mikono na tuwe na makusudi ambayo ni mema mbele za Bwana. Kuna mambo mengi ambayo hatujafanyiwa, na mimi nashangaa tukifika mbinguni kuna watu ambao wataonyeshwa vitu ambavyo ingekuwa zao, vitu ambavyo vingekuwa vyao, lakini kwa sababu hawakuomba, hawakupatana,